Asumani. Asumani. Haki ya Mungu mimi hapa leo sikuitia sinyoko.
Wewe nini wewe, mbona unaita dharau asinyoa asidi? Alafu wewe sishakukataza habari zako wewe, mnikuta sasa hivi nitakuzabua wewe.
Sio hivyo Asumani, naomba nisikilize.
Nini?
Usiku wa leo nimeota ndoto. Unakufa. Kuna mama anakuua. Mama mwenyewe ni mrefu, alafu ni mweupe, alafu ana kipini. Asumani, usinifikirie vibaya. Hapa nilikuwa nakukaba. Hata sina kutoka puani na mdomoni.
Simama. Unasikia? Hiyo ni ndoto. Inaweza ikawa na maana na isiwe na nini? Na maana, japo inatia simanzi. Sawa? Maana sijui nisemeje, lakini sasa hicho ulichokiota, ole wako umwambie mtu yoyote, si baba yako, si mama yako, si kaka yako, si dada yako. Na mume wako Ramadhani umemwambia?
Hapana, sijamwambia.
Hivyo hivyo usimwambie. Sawa? Maana yule namjua yule kilopolopo akili zake ziko fyente fyente. Ole wako usimwambie mtu yoyote, jiambie wewe mwenyewe na ndoto yako ulichokiota. Sawa?
Sawa.
Haya, wabilahi taufiki.
Kwa Kasumani anayeyuka.
Hey, unashangaa hilo? Yaani yule ni mtu wa ajabu ambaye hafai hata kusimuliwa wala kumjadili kwenye mada yetu. Ni anatisha. Ushakuona zile movie za Avenger? Yaani kama mtu anavuruka ile wewe. Sijui nikuelezaje. Kasumani ni mtu wa ajabu. Anatisha. Yaani ukimwangalia kwa jicho la pili hauwezi kuona. Ila ukimwangalia kwa jicho la nyama, ukimdadavua. Hey.
Sasa Salaima, mimi nataka kujua kitu. Ukiachana na kukupaa na kuyeyuka. Nyie mbona hivi vitu hamna? Kwa nini yeye anayeyuka yeyuka na papa? Nani anamsaidia?
Wewe Kasumani unamjua vizuri. Yaani Kasumani ana upekee wake ambao Mungu amemjalia. Yule kateremshwa kama Masia. Wewe ushawahi kusikia stori za Masia? Katika zile stori sasa, Kasumani ndo mdogo wake Masia. Yaani yule baba, yule kaka, sababu kwenye baba bado hajafika, yule kaka anatisha, ana vitu vya ajabu. Wewe uogopi mtuko? Zamani alikuwaga mwizi huko, alikuwa anakaba, akimwona mtu anampiga ngeta. Ushakusikia kakamatwa? Eh? Ushakusikia labda akapigwa akachoma moto? Ushakusikia? Kwa sababu ya umasia wake. Na kitu kingine, yule hata mtu mbaya akija humu ndani, hata akiwa mpelelezi. Eh? Kwa mfano wewe Sofia ukiwa mpelelezi, anakujua. Eh? Yaani yule hatari. Kasumani, wewe ushangae humu ndani tunakaa tu tunakula, unaona tu vimchele, miunga inaingia tu ndani. Wewe ushangae ushakwenda dukani kununua chaunga?
Hapana.
Ah, unaendaga tu gengeni kununua vinyanya na vitunguu. Hata hizo nyanya zenyewe na vitunguu tunaenda tu dukani kununua kwa sababu sisi tukaonekana sio jamani na watu wa Swahili atakwambia wale wachawi wanga, hatutakaga hayo mambo. Ndio maana tunakuagizaga kwenda gengeni ukanunue nyanya. Hebu Sofia fanya hivi. Wewe unatuisha uchafu wewe. Upunguze hizo kucha ndio. Ah, Ushanikera. Kwa hiyo tutaongea baadaye. Hatari. Uje kunibadilia basi maji ya moto.
Nakuja.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa sababu sikupanga kufanya hivi na wala sikudhamiria kufanya hivi kiukweli. Sema ni tamaa zangu tu za kimwili, tamaa zangu tu za kutamani maisha mazuri, tamaa zangu tu zisizokuwa na mbele wala nyuma. Na kama itawezekana, na kuomba Haitham, kuomba tusitishe haya mahusiano, kwa sababu mwana mimi ni mke wangu kabisa, nimemuoa, na kadri siku zinavyozidi kwenda naona kabisa kama namkosea.
Niliposhika simu ya rafiki yangu ndipo nilipogundua kuwa yule ni mke wako, baada ya kuona picha zenu. Hivyo basi, ninachokitaka hapa, rafiki yangu asijue chochote kuhusiana na hili, yaani asigundue lolote kwamba mimi na wewe tushie kudeti. Na pia kuna watu watatumwa ili unipeleleze mimi. Ukihusika kwa chochote kile na ukinifuatilia, sitofanya la zaidi kukuua. Nitakuua, sitojali nini wala nini. Nimemaliza. Unaweza ukaenda ili muende mkajiandae muje kuishi hapa.
Haya, asante sana, uwe na siku njema.
Hivi na zile dawa ambazo niliambiwa kuchukulia ulimeza mchana? Ulimeza?
Kwa nini uniamini? Nimeweza.
Ah, kwa sababu natumia hela unajua kuzinunua zile, alafu ni gharama.
Haya gani?
Mm. Oh, huyu hapa anapiga.
Pokea.
Habari mama.
Salama mzima wewe.
Mimi ni mzima tu. Shikamoo.
Ah, hata shikamoo za nini jamani? Hmm? Wewe niambie mambo tu basi.
Umri wake. Mama, mambo.
Wewe.
Mimi nashukuru Mungu. Ndio nimeshafika nyumbani hapa sasa hivi.
Aha.
Sema tu nilisahau kukwambia.
Sasa kuna kitu nataka niongee na wewe.
Niambie nakusikiza mamangu.
Ah, nilikuwa nakwambiaje?
Mm.
Nataka uwe mjomba, alafu mimi niwe mshangazi wako.
Na
Ah?
nasikia mama.
Eh.
Yaani wewe nikiwa nakutazama hivi ana taswira kama ya mama.
Mhm.
Sasa naona kama itakuwa ni ngumu hivi.
Sasa inakuwa ngumu jamani. Kwanza mimi pesa, mimi nitakupa kila kitu. Eh? Na hutojutia kuona mimi. Unajua nikwambie, umri ni namba tu, lakini mimi na wewe tunaendana vizuri kabisa.
Mimi maisha yangu ni hohe hahe. Sidhani kama naweza nikakuweza kukumudu kukupatia kile ambacho nakihitaji kwa wakati. Nahisi kama ni ngumu hivi.
Mbona kama vile simu imekatwa? Halo.
Halo?
Mtandao. Sidhani kama naweza tu nakusikia.
Halo?
Basi nipe kidogo muda wa kuweza kulifikiria hilo. Majibu nitakupa baada ya siku 2 kama sio 3.
Okay, sawa. Usifanye hivyo jamani. Tokea nikuelewa sana. Unajua hapa kipindi la pesa. Sasa nini hivyo basi nipe majibu mapema. Sawa.
Sawa mamangu, basi kuwa na siku njema eh?
Hasa hapo tunashinda kuongea naye vizuri kitu gani? Hivi kwa maisha gani ambayo uko nayo mpaka zali hivyo linakuja unakuja unalikataa? Hivi ushawahi kusikia bahati zinakuja mara mbili? Au hujui kama hiyo ni bahati? Au unapenda ya maisha tunayoishi?
Soma, napenda maisha tunayoyaishi. Mimi nakufikiria pia na wewe. Nikimpa nafasi yeye, wewe nafasi yako itakuwa ipo wapi kwangu?
Unachoshinda kumkubalia ukapata hizo hela nini? Atakupa hela itubadilishie maisha. Mtu mzima unataka kumbeba huyo? Au kwani ukiwa na yeye mimi utaniacha? Wewe unaenda kuchukua hela unakuja mimi unipe nifanye mambo yangu. Ah.
Vipi kama ikiwa yeye ananihitaji muda ambao pia unanihitaji? Nikaenda kwake nikakuachia, wewe utajisikiaje? Kumbuka una hali gani kwa sasa hivi? Unanihitaji kuliko kipindi chochote kile. Najigawaje? Jifikirie pia na wewe. Nakupenda unajua.
Yaani issue yoyote ambayo inahusiana na hela mimi sina shida. Yaani kama ni anakupa hela, yaani unaenda unarudi anakupa hela unakuja unanipa, mimi sina shida. Hapa sasa hivi mjini issue ni hela. Hayo mengine ni ya mpito tu. Hakuna cha utu uzima, hakuna cha mkubwa. Kikubwa wewe humbebi mgongoni. Unamalizana naye huko unarudi hapa. Shida iko wapi sasa? Tunategemea kuwa na mtoto. Ataishije? Una kazi? Una hela? Sasa watu katakataa nini? Sasa ngoja nikwambie. Yaani hapa kikubwa ni kwamba sio kwamba ndo uende huko ukanogeshwe unisahau mimi ndo tutagombana. Lakini kama unaenda unanikumbuka unaleta hela hapa, shida hamna. Vya kale dhahabu. Kwani ulivyoambiwa vya kale dhahabu ulijua nini? Si ndo kama hivi vya kale. Nenda kachukue hela tuondoke, kwani nini? Utaki hela?
Sawa, mimi nitachekecha cha kufanya. Mimi mwanaume siwezi kushindwa mbinu cha kufanya. Nitaangalia.
Hivyo unafikiri mimi nipate mwanaume ana hela?
Wewe. Hizo habari zako ziache hizo.
Bwana nakutania, kwani utani?
Utani gani bwana niletea huo? Wanafikiri mimi sina wivu na wewe?
Nakutania.
Nitakutia makofi.
Safi sana. Unafaa.
Kazi nzuri.
Fresh sio?
Anatufaa sana huyu.
Kweli.
Huyu ni mtu wa kazi.
Umefuata nini hapa? Na wewe nani?
Jacksela, naomba tuongee. Tulieni ndugu zangu. Mimi ni kama nyinyi tu na nimekuja hapa kwa wema. Naomba nifuate.
Tulieni ndugu zangu, hamna uchawi wala nini. Nyie tulieni, hamna noma wala nini, tulieni.
Namuelewa huyu?
Mimi mwenyewe sijamuelewa.
Mwana, mimi sidhani kama kuna haja ya kujieleza sana. Nyumba yote unaijua. Shemeji, mi pia niseme asante kwa kukubali ombi langu la kuja kuishi hapa.
Ah, usijali shemeji. Nani anaweza kukataa maisha mazuri bwana? Nilikuwa ninabishabisha tu lakini mimi mwenyewe nilikuwa nishaelekea kibla shemeji.
Pia mwana, ni watoe tu wasiwasi. Mimi nitaenda kukaa huko ndani ya wiki moja. Ila hapa mtaishi daima na milele.
Shemeji, uko serious? Siku So tunakaa hapa siku mbili tatu, mara tunasikia sijui mwenye kibanda, sijui mwenye nyumba, sijui katokea wapi. Sisi bwana tutashindwa kumuelewa. Mimi naweza kunikuta nipo jela ujue.
Mimi niko ready. Yaani niko serious. Mwana nadhani unanijua. Kwa hiyo jisikieni kuwa na amani. Yaani chochote mnachotaka muda wote, saa yoyote, tatizo lolote, japokuwa niko mbali, nipigieni simu.
Ah. Sijui niseme nini mimi, ni kushukuru kwa kitu gani mwana? Ah, una rafiki wewe.
Haya, mimi nisiongee sana mwana kwa sababu safari ndio hiyo.
Ah, msindikize mwenzako wewe.
Sasa
Sasa nini?
nikupeleke.
Haina haja ya kunipeleka. Maana usafiri kwako nje tu.
Sawa.
Shemeji.
Bye.
Haya, kwa heri.
Haya bwana, uwe na safari njema bwana.
Haya mwa kweli.
Mungu akusaidie.
Haya.
Rafiki yako anamaanisha hapo tunakaa siku za maisha zetu zote. Kwa hiyo si ndio umri wa kupo mjengo wetu. Wewe nyumba nitaitoboa toboa kwa picha zangu hii. Nitaweka picha tu.
Pale pale nakaa picha yangu. We, hapa picha yangu.
Pale nakaa picha yako. Mtu akiingia tu hivi anaenda kuiona picha yangu pale.
Picha yako hii pale.
Sema nini? Baby. Bwana
Punguza uzito kidogo kwanza.
Tuzindue bwana, eh? Tuzindue ghetto, unasemaje?
Kwa nahisi joto afu AC ipo pale jamani.
Achana AC bwana. Tuzindue ghetto baby.
Bwana.
Asante sana, nimefurahi sana kwa kuja. Mimi nadhani nilichokuitia unakifahamu. Siku ya kwanza nilivyokuona pale njiani, yaani tangia siku ile nimetokea kukupenda sana, na ndio maana hata nikakupigia simu nikakuambia, lakini nikaona sio jambo jema, lazima nikutane na wewe ili nikuambie nakupenda sana.
Binafsi mimi nimekuelewa mwanzo wa maelezo yako mpaka mwisho wa maelezo yako, ila binafsi kwa upande wangu ni ngumu kuwa na mahusiano, na ukilinganisha umri wako, muonekano wako na mimi, ni vitu tofauti. Mimi nikikutazama naona kama taswira ya bi mkubwa wangu, taswira ya mama yangu mzazi. Samani, haiwezekani.
Bila hata samani. Lakini unatakiwa ujue kitu kimoja, umri ni namba tu. Mimi na wewe naona kama tuko sawa tu. Kwa hiyo naomba unikubalie ombi langu. Kwani mimi nina kasoro gani? Kuna vijana wengi sana wanataka bahati kama ile uliyoipata, lakini hawaipati. Lakini umepata bahati afu unataka kuipoteza. Mbona mimi bado? Au labda kwa sababu unaona labda nilivyo, labda kibonge kibonge hivi. Hapana, mimi niko vizuri sana, tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe nafasi. Na kuhusu labda utanigharamikia chochote, hapana. Mimi sihitaji pesa yako, nahitaji unipende tu basi. Kama tatizo ni kodi ya nyumba, nitakulipia kodi ya nyumba, nitakununulia nguo. Ziwai kuna duka langu la nguo, nitakupa ukae wewe. Kwa hiyo mi kuhusu pesa, yani siko vibaya, nahitaji tu ombi lako, sawa? Ninavyokutizama naona hayo sio maisha yako. Naomba wewe uwe mjomba, mimi niwe shangazi yako, sawa baba mpenzi?
Mama,
Usiniite mama bwana, niite Sara au Madam Sara.
Sara.
Asante.
Basi ili nipate muda wa kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi kwangu na kwako pia, kama hutojali, nipe muda kidogo. Nipe muda wa siku chache. Baada ya hapo nitakupa majibu ambayo nafikiri yako sawa.
Okay, sawa, lakini usichelewe. Mimi yani niko hoi. Unajua sijiwezi. Nakosa hadi usingizi yani. Usichelewe kunipa hilo jibu, sawa?
Sawa.
Basi chukua pesa kidogo.
Mama.
Usiniite mama bwana.
Sawa, Sara, kuhusu nauli wewe usijali. Mimi nimekuja vizuri, nauli kulia nyumbani mimi ninayo. Hiyo ungefanya matumizi mengine tu.
Hapana, hii sio nauli. Hii nakupa pesa ya vocha ili tupate kuwasiliana. Wewe chukua tu. Sawa?
Asante.
Aya, asante kwa kuchukua. Nilikuwa naomba tugonge cheers.
Usijali.
Okay, sawa, utazoea tu.
Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani, hata hazina.